Jumanne wiki hii, na ripoti ya BBI iliyosubiriwa kwa hamu kwa zaidi ya mwaka moja ikazinduliwa. Jumamosi, viongozi wa eneo la Mlima Kenya wakaamua kusema kwa kinywa kimoja baada ya kuweka vichwa pamoja kwa siku mbili wakisoma ripoti hiyo katika kaunti ya Embu, wakiongozwa na seneta wa Embu Njeru Ndwiga, na hatimaye wakasema kwa kinywa kimoja kuwa japo kuipendekeza kwa wafuasi wao, kuna masuala mawili matatu ambayo hawataiunga mkono. Kwanza, wamekataa kuwepo kwa kura ya maoni na kutoa sababu zao.
We strongly hold that any constitutional amendment in relation to BBI report should be parliament-led. On this, we further hold that 1. Our people are already overburdened. Our national resources should be spared from a national referendum. It should be avoided. We can use the billions for our youth.
Pili, wamekataa kamati teule ya kupiga msasa ripoti hiyo, wakisema jopo la seneta Haji lilifanya kazi tisti na inapaswa kukosolewa na bunge tu, ila si kupoteza fedha na kamati zinginezo.
And for avoidance of doubt, we shall refuse another committee of experts. That is unnecessary. The Senator Yusuf Haji task force was a competent team. They delivered a BBI report that now attracts broad national support, a report that speaks to the aspirations of Kenya. Introduction of another committee of experts is synonymous to introducing contention, division, and hate.
Wamesema wameafikia haya baada ya siku mbili za kuisoma ripoti hiyo na kuwaomba Wakenya kuisoma.
We strongly encourage and urge our people, and indeed all Kenyans, to read the BBI report.
Viongozi hao aidha walisisitiza kwamba baadhi ya changamoto zinazowakumba Wakenya zinaweza kutatuliwa kwa kufanikishwa na kutekelezwa sera zilizoko katika katiba.
If at all a referendum is the way to go, it must carry along everyone. We shall refuse a referendum that will leave Kenya more divided.
Huku uchumi wa taifa ukizidi kudorora, viongozi hao wa Mlima Kenya wamesema kwamba masuala ya kilimo kama vile bei na soko ya bidhaa kama vile majani chai, kahawa, maziwa, viazi na vinginevyo ndivyo vinavyopasa kushughulikiwa kwa haraka. Shukri Wachu, K24, Wikendi.